Virutubishi vya Boresha viko kwenye kampeni ya kitaifa inayotekelezwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na shirika la Soleo na wadau wengine wa afya na lishe. Virutubishi vya Boresha vina faida zifuatazo. Moja, vinamwongezea mtoto hamu ya kula, vinazuia upungufu wa damu mwilini, vinamkinga mtoto dhidi ya maradhi, vinamjenga mtoto vizuri kimwili na kiakili pia, vinamwongezea mtoto uwezo wa kujifunza na kuelewa. Sasa vinapatikana wapi hivi virutubishi? Virutubishi vya Boresha vinapatikana nchi nzima, Tanzania yote, kwenye mahospitali, maduka ya dawa za binadamu, supermarket na maduka ya vyakula kwa bei rahisi sana, 200 tu ya Kitanzania, yani 200, 100, 200. Okay. Kama unavihitaji au unahitaji kuwa wakala, namba zao takupa hapa. Chukua peni na karatasi hapo uandike. Namba zao ni 0756816002 au 0655404060. Lakini pia wanapatikana Instagram kama Soleo_Tanzania, Facebook Soleo Virutubishi Tanzania na YouTube Soleo Tanzania. Niambie Boke.
Right. Sasa kwenye mtukati leo tuko na Woinde. Woinde muda kidogo hajatokea hapa, lakini leo amekuja kukutembelea.
Sana, muda mrefu.
Woinde Shisael.
Eh,
Huyu ni meneja mawasiliano kutoka Tigo Tanzania. Amekuja hapa kwa sababu Tigo wana kampeni yao bwana, inasema chukua kilicho chako, chukua kilicho chako, kila mtu achukue kilicho chake.
chukua kilicho chako, ndo tunataka tuchukue, aondoke
Alafu asepe au
Yeah,
wewe,
alishachukua kichwa chake.
alafu nani?
tuendelee kubaki kwenye mji wa Tigo.
Woinde, karibu kwenye Dadas tena.
Asante Boke, asante.
Tunashukuru umekuja tena kutu grace with your presence.
Yes.
Yeah, that is what we do at Tigo.
Sasa tunaambiwa kila mtu achukue kilicho chake mwenzangu.
Sasa tuende wapi Woinde tukichukua?
Mimi ninachukua kilicho changu, Najma anachukua kilicho chake, Maya anachukua kilicho chake.
Maya anachukua kilicho chake.
Tuambie hii.
Chukua kilicho chako ni ndio tunataka kila mtu achukue kilicho chake, usipoteze chochote kile ambacho kinatakiwa kiwe cha kwako.
Ehe. Okay.
Kwa maana ya kwamba ni huduma mpya ambayo tumeizindua Tigo wiki chache zilizopita, na tunataka wateja wetu wanaponunua muda wa mawasiliano wakabakiza dakika, wakabakiza MBs, wakabakiza SMS zisipotee.
Ndio. Ndio. Aha, tatizo kubwa sana hilo.
Ehe. Tatizo kubwa, na kwa sababu sisi wote ni watumiaji wa mawasiliano ya simu za mkononi, tunajua hiyo changamoto ya validity au muda wa matumizi, muda wa kikomo wa matumizi.
Da. Da. Yes. Ndio.
Kwa hiyo tumeliona hilo kupitia tafiti ambazo tumezifanya, tumeongea na wateja wetu wakatuambia, bwana, hii ni changamoto.
Kweli.
Kama kuna jinsi ambavyo mnaweza mkatuondolea haya mambo ya kuniambia ikifika saa ngapi kifurushi changu kimeisha, saa ingine mtu hajakitumia, ulikuwa labda busy na kitu kingine na vitu kama hivyo, tukaona yeah, it makes sense.
Alikuwa
Ni muda wa kuweza kufanya hivyo sasa, kuondoa hiyo validity. Na kama unavyojua kwamba sisi ni mara zote tunakuja na ubunifu ambao unalenga wateja wetu na unaondoa changamoto kwa wateja wetu, tukaja na chukua kilicho chako.
Chukua kilicho chako.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tunanilea hapo sasa.
Kwa hiyo sasa kwenye chukua kilicho chako ina maana kwamba watu wengi tunatumia muda wa mawasiliano kwa kununua kifurushi.
Ndio.
Asilimia kubwa ya watumiaji walaji wa huduma ya simu za mkononi tunanunua vifurushi kupitia, tunanunua muda wa mawasiliano kupitia kama vifurushi.
Ndio.
Kwa hiyo unaponunua kifurushi chako kina ukomo, ikiwe ni cha siku, kiwe ni cha wiki, kiwe ni cha mwezi, kina ukomo.
Cha mwezi. Ndio.
Kwa sasa pale mteja anaponunua kifurushi chake, inapofika muda ambao kinatakiwa kuisha, kupitia huduma hii ya chukua kilicho chako, inatakiwa ununue kifurushi kingine cha aina ile ile kabla ya ule muda kuisha. Na maana gani? Kama kifurushi changu ni cha siku, nilinunua labda kifurushi cha shilingi 1000, cha shilingi 1000 kwa maana ya masaa 24 ambayo ni siku moja.
Ndio.
Kabla labda tuseme kama kifurushi changu kinaisha kesho, kinaisha saa 4 usiku leo, kinaisha saa 4 usiku, natakiwa kabla ile saa 4 kufika, Boke uende tena, unapoangalia salio, uende tena kununua kifurushi kingine cha siku kabla ya saa 4 kufika, let's say saa 2 unanunua kifurushi kingine cha siku ili uweze ku roll over au kuchukua zile dakika ambazo zimebaki uhamie nazo kwenye hicho kifurushi kingine unachonunua.
Na kwa hiyo unakuwa una dakika zimeunganika.
Oh, unaunganisha yani.
Ehe, kwa sababu kwa mfano kama kifurushi cha shilingi 1000 cha siku kina dakika 85 za kuongea na SMS 50.
Okay.
Kwa hiyo ina maana labda siku hiyo ulikuwa busy, umekuwa na hiki na kile, ulikuwa na simu zako ndio unataka kupiga, unataka kutuma SMS, lakini unashindwa kwa sababu ya ratiba yako ya siku hiyo haijakufanya ukaweza kutumia zile dakika zako zote au SMS zako zote.
Ndio.
Ina maana kwenye zile dakika 85, let's say ukatumia dakika 50, zikabaki dakika 35, sio? Na SMS zako labda tuseme kuwa umetumia SMS kama 20 zikabaki 30.
Ndio.
Lakini kabla ya saa 4 kufika, unaangalia salio lako ukaona kwamba nimebakiza dakika 35 na nimebakiza SMS 50. Kwa hiyo ina maana unanunua ile saa 2 sasa, unanunua tena muda wako wa kifurushi chako kile kile cha shilingi 1000 cha siku. Unanunua kifurushi hicho ili uweze kuchukua hizo dakika 35 zilizokuwa zimebaki na SMS labda 30 zilizokuwa zimebaki.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya kuwa sasa, kwa sababu unanunua kifurushi kile kile unachokinunua kila siku, badala ya kuwa na dakika 85 peke yake, ina maana zitakuwa 85 jumlisha na zile 35 za kifurushi cha kinachoishia leo, unaelewa?
Oh, okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba haupotezi kile kitu ambacho hujakitumia.
Kwa hata kesho yake ikifika unaendelea tu kutumia zile dakika zina.
Ndio maana tunasema chukua kilicho chako, usipoteze chochote ambacho ni cha kwako, unaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba siku hiyo labda ni cha wiki, wiki hiyo umekuwa na mambo mengi, ulikuwa labda na kwa sababu kila mtu ananunua kifurushi kutokana na mfumo wake wa maisha na shughuli anayoifanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana unaponunua kifurushi kile kinachokaribia kuisha, kifurushi chako kinapokaribia kuisha muda, unatakiwa ununue kifurushi cha aina ile ile. Kama kilikuwa cha wiki, ununue kingine cha wiki. Kama ulikuwa unatumia cha siku, labda nilinunua kifurushi cha shilingi 1000 kwa sababu sikuwa na hela labda ya kununua kifurushi cha wiki. Unaponunua cha, ulikuwa kwenye cha siku, sio? Unataka kuhamia kwenye cha wiki, hautaondoka, hautachukua kile kilichokuwa kwenye cha siku ukaingia nazo kwenye cha mwezi. Ndio maana tunasema nunua kifurushi kile kile ulichokuwa nacho ili uweze kuhama na zile dakika zako na SMS au na GB zako.
Aha, sasa huenda
Na hiyo ni kwa vifurushi vyote, iwe ni
Ah.
hata cha mwezi.
Hata cha mwezi.
cha mwezi, cha siku, iwe ni cha sauti, cha dakika ina maana, au SMS au cha internet, chochote ambacho unanunua.
Okay.
Kwa hiyo hatujabadilisha. Watu wengine wanasema labda amebadilisha menu, menu yetu haijabadilika. Unapoenda kwenye nyota 147 nyota 00, menu iko vile vile. Kilichobadilika huwezi kukiona pale. Ina maana unanunua kifurushi chako cha siku na cha mwezi, cha combo, cha internet au cha SMS kama unavyonunua siku zote.
Ndio.
Kitu ambacho kinabadilika tu ni pale ambapo kifurushi chako kinakaribia kuisha, unatakiwa ununue kifurushi kile kile ili uweze kuhama, usipoteze zile dakika zako au MB zako.
Kwa hiyo pale kama kifurushi chako kiwa kinakaribia kuisha, inabidi uangalie salio kwamba hapa na let's say mimi naweka kifurushi cha let's say cha data kiko chenyewe na cha kupiga kiko chenyewe.
Exactly.
Cha kupiga ndio kinaambatana na SMS, ndio?
Ndio.
So kiko chenyewe na cha data kiko sababu
Na cha data kiko chenyewe.
Na combo, na kuna combo vile
huwaga na
Na kuna kombo.
vile kwa wale ehe.
kuna combo. Najua kuna combo, lakini mimi mine I like separate kwa sababu anyways.
Vinatumika tofauti.
Ehe. Sasa maanake kwamba mwezi ukiisha, mimi naenda kwa mwezi kwa mwezi. So mwezi ukiisha pale unakaribia kuisha, inabidi niangalie salio hapa nimebaki na ngapi hapa na huku nimebaki na ngapi ili niweze kuunganisha kwenda.
Yes.
Kwa kwa mtu ambaye ananunua let's say kila siku, ambaye ananunua kifurushi cha kila siku, anaweza akawa kwa mfano leo akachukua kilicho chake, kesho tena akachukua kilicho chake, kesho tena akachukua kilicho chake. Yaani baada ya labda anajikuta kwa let's say kwa mwezi ana dakika labda sijui 1000 sijui 10,000 kwa elfu ngapi.
Anapiga tu simu nyingi.
Hiyo inawezekana kila
Ndio.
Ina maana kila unaporenew ina maana hakuna kinachopotea.
siku kila siku.
Unazidi kuviongeza.
Kila unaponunua kile kile, the only kitu pekee yake ambacho unatakiwa kukumbuka ni kwamba unatakiwa kununua kifurushi cha aina ile ile. Kwa kila unaponunua una roll over, unaondoka nazo, unachukua, unachukua, unachukua.
Oh.
Sasa unaweza ukajikuta mwisho wa mwezi una madakika, yani wewe ukakaa siku nzima tu unaongea unaongea na simu, unaongea na simu the whole day, the whole day. Na umesema kwamba lazima kiwe kifurushi kile kile.
Kile kile, yes.
Kwa hiyo kwa mfano kama nina cha mwezi alafu nataka kuchukua cha siku, sitaweza ku.
Hautaama nayo kwa sababu system au mtambo utasoma kama ni kitu tofauti unataka kufanya.
Aha.
Yeah.
Mwezi na siku ni tofauti.
Kwa hiyo jinsi ambavyo tumekiweka ni kwamba like mtu lazima anunue kifurushi kile kile ili uweze kuwa na mwendelezo.
Okay.
Na ukinunua kifurushi hicho hicho ukapandisha dau kidogo, kama ulinunua cha buku ukanunua cha 10,000 tena au nini, au na dakika zako zile.
Hapana.
Jamani, cha 10,000 si ni almost
Hapana, unatakiwa ununue kile kile
Kama
kama cha
kile.
kwa kama cha buku hicho hicho.
mwezi.
Yaani kama ni cha buku, nunua cha buku ili uhame na kile kilicho, kwa sababu ni hicho ndo cha kwako, unatakiwa kuhama nacho.
Na kilicho chako eh.
Ukibadilisha tena tutajua kwamba like huyu sio Mai, ni labda ni Boke.
Ukaongeza dau.
Umeona? Kwamba sio kwamba wewe ni mtu mwingine.
Sasa kwani hii system itabadilisha aina ya vifurushi ambavyo tunaviona kwenye menu?
Hapana, hakuna chochote kinachobadilika. Kama nilivyosema mara ya kwanza, hakuna chochote kinachobadilika. Ina maana kwamba tunaendelea kuwa na menu yetu, whether haijalishi kama unanunua unanunua kifurushi chako kupitia menu yetu ya nyota 147 nyota 00 alama ya reli, au unanunua kupitia nyota 148 nyota 00 alama ya reli, hakuna kilichobadilika.
Okay.
Okay.
Yani ile system ile chukua kilicho chako, hakuna kwenye menu, hakuna kitu kinachoitwa chukua kilicho chako. Unaona, kwa sababu unatakiwa uchukue kilicho chako.
Oho, ni wewe ndio unatakiwa ujue kwamba unatakiwa uchukue kilicho chako.
Ndio maana tunasema kwamba like tunasisitiza kwamba hakuna kilichobadilika kwenye ule mfumo, ile structure ya menu ilivyo, kwa sababu menu imepangwa kwa either, kwa maana kwamba like unanunua kifurushi cha siku, mwezi au wiki, alafu unanunua cha sauti maana dakika, au unanunua cha internet, au unanunua combo. Yani hivyo menu ndio ilivyo. Lakini huku nyuma sasa unaponunua kifurushi tunajua kwamba sasa hivi Najma alinunua kifurushi cha shilingi 1000 jana, lakini leo anataka kununua tena cha shilingi 1000 kwa sababu muda wake umekaribia kuisha. Lakini kabla ule muda hujaisha, natakiwa nijue kwamba like size ndo natakiwa kununua kile, natakiwa ili nichukue zile dakika zangu ambazo sijazitumia, inabidi ninunue saizi ili niweze kuenda nazo kwenye siku inayofuata.
Kile kifurushi. Okay.
Okay.
Kwa hakuna kilichobadilika.
Tutarudi na wengine bado tunaongelea chukua kilicho chako, na nadhani kutoka Tigo, na nadhani sasa hivi umeshaanza kuelewa elewa kidogo kuhusiana sasa na itakuwa sana tu kwa sababu matangazo ni mengi sana, lakini hapa amekuja kuwaelezea vizuri zaidi kuhusiana na chukua kilicho chako, kwamba wewe unaweza ukabeba vyako vya jana ukaenda navyo leo, ehe, ukabeba tena ukaenda navyo kesho, hivyo hivyo. Tunarudi baada ya mapumziko mafupi. Right, bado tuko na Dadas ya EATV. Asante kwa wote ambao mnatuangalia, lakini tuko na Woinde Shisael ambaye anatoka Tigo, ni meneja mawasiliano kutoka Tigo. Tunaongelea kuhusiana na huduma yao mpya inaitwa Chukua Kilicho Chako.
Kilicho chako.
Sasa Woinde, mimi nilikuwa na swali langu hapa. Kwa mfano sasa, mimi ninataka kuchukua kilicho changu. Si ndo najua leo hapa mimi bando langu linaisha saa 3. Nataka saa 2 sasa nataka kuchukua ni kilicho changu. Kuna process ambayo natakiwa nichukue kilicho changu au tu najiunga na bando lingine nitakuwa nishachukua kilicho changu?
Hakuna process ya kujiunga na chukua kilicho chako. Kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya ni kununua kifurushi kile kile ambacho ulikuwa umenunua jana, umenunua wiki iliyopita, umenunua mwezi uliopita. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya ni, hakuna kujiunga, hakuna njia tofauti zaidi ya kupitia njia ambayo unapitia kila siku ya nyota 147 nyota 00 alama ya reli na kununua kifurushi chochote unachokipenda wewe au unachokitumia kila siku.
Aha.
Kwa njia pekee yake ya kupitia ni njia ambayo unapita kila siku kununua kifurushi chako. Kwa unapoingia kwenye menu yetu unanunua kile kifurushi chako and then system inakugundua, inasema kwamba huyu ni Boke, sasa anataka kununua kwa sababu bado muda wake wa kikomo wa matumizi ya kile kifurushi cha jana hujaisha, anataka kununua tena kifurushi kingine ili aweze kuchukua zile dakika, aweze kuchukua SMS, aweze kuchukua MB au GB zake. Hiyo ndo njia pekee yake.
Na message ambayo itakuja pale itaniambia kwamba jumla mjumlisho, mjumlisho wa
Ehe, nataka niulize the same question. Itanionyesha mjumlisho.
Mjumlisho, inajumlisha automatically, inakuonyesha kwamba sasa umenunua ndio kifurushi hiki, lakini sasa kwa
aha.
Una dakika hizi.
salio lako ni hili hapa.
Aha.
Okay.
Sasa hiyo umeongelea kwa mtu
Nafikiri tunaponunua, unapoangalia, sorry, unapoangalia salio lako kwa maana ya nyota 102 nyota 00 alama ya reli,
2 nyota 0.
Yeah.
inakuambia una salio kiasi gani, alafu inakuvunjia vunjia, inakutumia SMS, inavunja vunja, inakuambia una dakika kiasi fulani, una SMS kiasi fulani na una data kiasi fulani.
Ndio.
Kama kifurushi ulichokuwa nacho kilikuwa kina mchanga, ina maana ni combo. Lakini kama ulikuwa umenunua kifurushi cha data peke yake, na yenyewe inakuambia kwamba umebakiza GB au MB kiasi fulani ambazo ukomo wake utakuwa ni saa fulani, siku fulani, saa fulani.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hivyo ndo system ambavyo iko programmed. Kwa hiyo itakuambia kabisa kwamba saa fulani, siku fulani, saa fulani, actually hata kama ni saa 3 na dakika 5 itakwambia saa 3 na dakika 5 kifurushi chako ndo kitaisha.
Nice.
Okay.
hapo, nilikuwa nataka kuuliza hii hapo ni mimi hapa nimenunua. Kimfano sisi wale niunge kifurushi.
Juu kwa juu.
Na hata kama nimekuunga mimi, ina maana kwamba utachukua zile dakika zako, yani Mimi nimekuunga Mai, na ninapomuunga Mai nilimuunga cha wiki labda tuseme. Ukaniambia kifurushi changu, uende kifurushi changu kinakaribia kuisha, kinaisha saa fulani na siku fulani. Kwa hiyo nikikuunga tena cha wiki, unapata vile vitu vyako ulivyokuwa navyo, unahamia navyo kwenye hicho kifurushi.
Nikijiunga mimi mwenyewe binafsi tena, ni wewe umeshaniunga alafu ikakaribia kuisha nikajiunga mimi mwenyewe.
Si system
Si yani
System
inaendelea si ile ile.
inachana.
ina, yani wewe.
Aha.
Yaani kuunganishwa na mtu haitofautiani na wewe mwenyewe.
Haitofautiani na wewe mwenyewe unapojiunga.
Ili mradi kifurushi kiwe kile kile. So let's say uende mimi kifurushi changu like I said kinaisha labda saa 3. Then saa 2 nikataka kuchukua kilicho changu nikaenda navyo. Maanake kwamba kesho yake nataka nichukue kilicho changu tena, muda wangu wa kifurushi changu kuisha itakuwa same time, yani ule ule saa, yani saa 2 tena inabidi nijiunge tena hivyo hivyo, si ndio? Kwamba ili nichukue tena hiki cha leo niende nacho.
Uhamie nacho.
Aha. Kwa hiyo maana yake kwamba muda unakuwa ule ule wa kila siku ambao inabidi ujinanilie.
No, sio lazima, sio lazima.
Au naweza nikaamua kujichukua kilicho changu maybe 10 minutes before.
Tuseme
Sasa hamna restriction kama jana ulijiunga 2 hours before kifurushi kuisha na leo inabidi ujiunge 2 hours before kifurushi.
Hapana. Unaweza labda tuseme umekumbuka saa hizi bado dakika, bado nusu saa labda kifurushi chako kuisha. Nikakumbuka da nilikuwa natakiwa nikaangalia salio kwa sababu moja au nyingine, ukaangalia salio, na unapoangalia salio kwa kupitia nyota 102 nyota 00 alama ya reli, inakupa mchanganuo kwamba like umebakiza kiasi gani kwenye kila kifurushi ulichokuwa nacho. Kwa hiyo inapokuambia pale unajua sasa kwamba kinaisha saa 7 labda mchana huu. Kwa hiyo ina maana saa hizi ndo nimekumbuka, nitaenda kwenye menu yangu, nitanunua kifurushi changu, nitahamia nacho. Kesho nikakumbuka muda tofauti, ni sawa, utaweza kujiunga.
Ndio.
System ya chukua kilicho chako imeanza kufanya kazi tayari.
Tayari
Ah, kumbe.
tulizindua kampeni I think wiki tatu zimesha, tulizindua hii huduma kama wiki 3 zimepita sasa.
Aha, mapokeo vipi kutoka kwa wananchi?
Okay.
Manake hili ni tatizo lilikuwa kubwa sana.
Wateja wetu wengi wamefurahi, na wanaona kwamba kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana, inakulazimisha sisi tunasema kwamba tumewarudishia wateja wetu uhuru wao wa mawasiliano, kwa sababu huna haja ya kuharakisha kuongea au
Ndio. Changamoto kubwa sana.
Maana ukishajua zimebaki dakika 5 unaweza kupiga piga simu ovyo.
kubrowse kitu ambacho mara unaanza kuenda kwenye YouTube kwa ajili ya kusikiliza kitu ambacho ulikuwa hutaki kusikiliza, unaanza kubrowse kwenda, yani like kwa sababu unataka tu basi nizitumie ziishe, unaona.
Bora hata huyu ambaye anazitumia ziishe, sasa wewe umesahau.
Ndio
Au mtu mwingine
Yaani
umesahau ndio.
amesahau kabisa kwa sababu uko busy na
zinaenda tu bure.
Unashangaa baadaye unapiga hauna
kitu. Yeah.
Sasa hii huduma ni endelevu au kuna itafika tena kikomo tutakuwa tuione?
salio. Ehe, ni endelevu ndo
Hapana, hii huduma ni endelevu kwa sababu tumegundua kwamba ni changamoto iliyokuwa inawagusa wateja wengi. Lakini tugundue kwamba kabla huduma yoyote huduma kwa maana ya product au service yoyote haijazinduliwa, lazima tuweze kutafiti kwanza, tuwaulize wateja. Mahitaji ya wateja yanabadilika sana kwenye soko la mawasiliano.
wanaweza wakataka kingine.
Wanaweza wakataka kitu kingine, kwa hiyo kubadilisha kupo na kubadilisha kwetu kunatokana na ukweli kwamba tunafanya utafiti na kuongea na wateja wetu nchi nzima na kuweza kupata taarifa zao wanapotuambia, kwa sababu sisi ni mtandao ambao tunasikiliza wateja na ubunifu wetu unazingatia mahitaji ya wateja na soko kwa wakati huo. Kwa hiyo itakapofika wakati huo tu wateja wakasema kwamba akina Mai wakasema kwamba like saa hizi bwana tunataka kitu kingine, of course tutabadilisha. Lakini kwa sasa wateja wetu hichi ndio ambacho wateja wetu wanataka kwa sasa.
Hichi ndio ambacho wateja wetu wanataka.
Naomba nikwambie uende kwenye hilo swala la chukua kilicho chako.
Kwa kweli hapo mmechukua tu na nyie mmepata 100.
Subiri kwenye hilo swala la chukua kilicho chako, sidhani kama kuna mteja ambaye atasema hataki,
Ndio.
Kwa kweli
kwa sababu tumesafa sana kwenye swala la validity, tuwekee muda huo, unajua yani inaisha tu, bando inaenda tu, hujafanya chochote.
Validity.
So tukushukuru sana.
Asante sana Boke.
Don't be a stranger, tunaomba urudi tena tuambie huduma nyingine mpya.
Kwa kweli mambo mapya kutoka Tigo.
Muda wowote nitakuwa nakuja. Asanteni sana na nyie kwa kuendelea kutusupport na kuendelea kuwajulisha, kuwafahamisha au kuweza kuwasilisha kwa wateja wetu vile ambavyo tunakuwa tuna.
Shukrani.
tupo kwa ajili yenu pia.
Asante. Asante.